Habari popote pale ambapo unafuatilia SNS, leo ni siku nzuri kabisa ya Ijumaa ya tarehe 5 mwaka 2021. Bila shaka uko vizuri, karibu sana. Tunakwenda kuzungumza vitu fun kidogo vya kufurahisha na kutufahamu vizuri zaidi leo kwa maswali kadhaa ambayo nakwenda kumuuliza hapa Babysky. Maswali fulani fun, lakini kupitia hayo utamjua vizuri zaidi. Mambo vipi?
Poa.
Watu wamekumisa sana, so nimeona at least leo wakusikie kidogo.
Mambo mengi, majukumu, si unajua tena. Yeah.
Majukumu mengi, sio?
Yeah.
So nataka leo nikuulize maswali very simple questions, lakini kupitia yenyewe haya watu watakufahamu vizuri zaidi, lakini pia na mimi nitakupa chance siku nyingine kufanya the same. Swali la kwanza, ukiamka asubuhi ama siku yako ukielezea, ni katika wakati gani ni nzuri zaidi kwako?
Jioni.
Kwa nini?
Ni kwa sababu huwaga napenda sana jioni kuanzia kwenye mida ya saa 10:30, saa 11 kasoro hivi, pale ambapo nawasubiria watoto wangu warudi toka shule. I just wanna see them. Yaani nataka niwaone, niwaulize maswali, shuleni kumeendaje, unajisikiaje, huyu mdogo nimuulize, ehe, leo vipi, na vitu kama hivyo. Yaani jioni kwangu ni muda mzuri kwa sababu huwa natamani sana kuwaona watoto wangu wanapotoka shule.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama ukipata fursa ya kusafiri kwenda sehemu yoyote duniani, ungependa kwenda sehemu gani?
Singapore.
Singapore.
Yeah.
Okay. Mbona unapenda kuangalia clip za Nigeria? Na kama siku zote wanakutania kwamba inabidi nikupeleke Nigeria, ukakutana na kina Oga.
Nigeria ni sawa, ni nchi nzuri, lakini huwa sitofautishi sana na sisi, lakini though naonaga sisi tumewazidi vingi. Yeah.
Haya, Singapore ndio sehemu ambayo nataka kwenda.
Yeah.
Kama ukipewa nafasi ya kuwa mtu maarufu kwa wiki moja, ungependa kuwa nani na kwa nini?
Sitaki. Sitaki, yani hiyo nafasi hata sitaki kuisikia, sipendi. Yeah, hilo ndo jibu langu, sipendi na wala sihitaji.
Haya.
Yeah.
Kama ungepewa nguvu za ziada, super power, ungependa kumiliki nguvu gani?
Sijui nisemeje, lakini kama ningekuwa na super power, at least ningekuwa na uwezo wa kuona kichwani mwako humo unawaza nini, moyo wako hivyo.
Mungu usimpe hiyo nguvu mwanamke, ataniua.
Kwa nini? Why? Kwa nini?
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho kama Mungu angekiruhusu pangetokea majanga makubwa sana. Ndio maana imebaki kuwa ni siri ya unachokiwaza mimi sikijui, ninachokiwaza mimi huwezi kujua.
Ndio hivyo sasa.
So imebaki kuwa hivyo.
Sasa swali lako sasa, umesema kama ukipewa.
Huwezi pewa sasa.
So swali lako ninakujibu hivyo kama ifuatavyo kwamba natamani kujua kilichopo kichwani mwako, kilichopo moyoni mwako, like yani everything ambacho kinaendelea katika mind yako.
Okay.
Yeah.
Haya. Kama ukiambiwa useme tamanio lako, wish moja tu, na ukipewa hiyo ndio hakuna kingine, hamna kingine tena ambacho utapewa fursa ya kukisema upewe, ungependa kitu gani ambacho hicho utimiziwe na kwa nini?
I wish, ile anasema make a wish. I wish to have a happy life. Yani maisha yenye furaha, maisha yenye upendo siku zote yani. Yeah, siku zote.
Okay.
Yeah.
Kama ukila chakula ama kama ungekuwa unaambiwa ule chakula cha aina hiyo hiyo kwa mwezi mzima na hakuna kingine, ungekula chakula gani?
Ningekula ugali na mlenda.
Wapi?
Ugali na mswalu. Ugali na mswalu.
Amna. Sio kweli.
Sasa wewe unaniuliza maswali alafu tena unayapinga.
Haya, mwezi mzima.
Ugali na mswalu, and you know how much I love mswalu.
Kwa wale ambao wafahamu swalo maana yake nini?
Ni mlenda ule wa kusaga.
Aha.
Unaweka karanga. Yaani huo hata nile kila siku, nipe na glasi ya maziwa pembeni, wala sichoki. Yeah, ugali wa muhogo tena ule mlaini na mswalu na maziwa mgando pembeni. Nitakula yani kila siku mwezi mzima sichoki. Yeah.
Nini hofu yako kubwa?
Hofu yangu. Hofu yangu ili swali.
Hofu yangu kubwa mimi ni yani ni kuto yani hofu yangu kubwa ni ifike, unajua ile inafika stage labda mnachokana, mume na mke ndani mnachokana. Yani inafika mnakuwa mna furaha kitu mnagombana nini, mnakata mwezi mzima msemeshani. Sipendi. Yani napenda, ndo maana nikasema katika swali mojawapo ambalo umeniuliza kama ungewish ni kitu gani, natamani tu kuwe na furaha hivi hivi kila siku for the rest of our lives. Yeah.
Kama ungekuwa una uwezo wa kujipa jina mwenyewe kama ambavyo wazazi wako wamekupa, ungejipa jina gani?
Ni uwezo wa kujipa jina?
Yeah.
Ningejipa jina gani?
Yeah.
I love my name. Mi napenda jina langu.
Inatosha.
Inatosha. Yeah. Baby, baby basi.
Jana ulikuwa una post picha za Throwback Thursday na zilikuwa za utotoni na nini. Naomba ulijibu hili tu kwa ufupi. Ni kumbukumbu gani kubwa kabisa ya utoto ulionayo?
Kumbukumbu kubwa kabisa ya utoto nilionayo kiukweli, kubwa kabisa ambayo huwa nikipita sehemu nikakuta hata labda kuni zimerundikwa, ama labda nikapita sehemu nikaona wanakata yale magogo yale, si unajua zile kuni za kuuza zile mjini huko. Nakumbuka sana tulivyokuwa tunaamka saa 10 alfajiri usiku, tunaamka tunaenda tunapitiana, si unajua ile marafiki. Tunaamka, nilikuwa na cousin yangu, although yeye hayupo da, anaishi Singida, Mama Vanessa. Unampata vizuri. Cousin yangu, tulikuwa tunaamka saa 10 alfajiri, tutampitia Asha, tutampitia Mwajuma, tutampitia Mwanahamisi, tunaenda porini kwenda kukata kuni, kusenya kuni. Jana nilikwambia kusenya kuni, ukasema kusenya kuni maana yake nini?
Mimi nafahamu, lakini uliongea mbele ya watoto wako ambao si maisha ya mjini wanaoishi hawajui hiyo.
Kusenya kuni. Kwa hiyo tunaenda tunapitiana ile ili usiku na giza lile. Kwa hiyo mkiwa kikundi kidogo kuna mnakuwa na confidence, mnajiamini. Kwa hiyo tunaenda porini by saa 4, saa 5 kasoro tunakuwa tumesharudi nyumbani. Ni kitu ambacho sitakisahau na ni feelings ambayo nitakuwa naikumbuka siku zote, kwa sababu kwanza tulikuwa tunapunguza matumizi ile ya kununua labda kuni, mama anatoa hela mfukoni, wale wanaopitisha wanauza kuni mama ananunua. Kwa hiyo tulikuwa tunapunguza hizo gharama, unaona. Kwa hiyo inabaki gharama ya labda mkaa kidogo tu na nini, lakini gharama ya kuni anakuwa ameitoa. Matumizi makubwa mfano ya jiko, tulikuwa tunatumia jiko la kuni kupika vyakula ya
Okay. Very nice. Kitu gani kizuri kabisa ambacho rafiki yako amewahi kukufanyia?
vingi.
Moja tu.
Na Shadia ya Shadia ambaye kwenye throwback hizo zote tuko na Shadia, yule Mwarabu yule walikuwa wanamuulizia jana.
Na nani huyo by the way? Okay. Nimeona kwenye picha zako zote za shule yupo. Okay.
Kwanza ni rafiki ambaye tumekuwa pamoja.
Aha.
Yaani tumekuwa wadogo tunacheza pamoja, tunapelekwa kliniki, tumekuwa pamoja tukaenda shule ya vidudu, zamani tulikuwa tunaita vidudu, siku hizi nasare.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda vidudu pamoja, tukaenda tukaingia darasa mpaka tukamaliza la 7 pamoja. From there kila mtu akachaguliwa shule tofauti tofauti basi. Lakini ni rafiki ambaye tulikuwa tunafanya naye vitu vingi, na sometimes nilikuwa naenda kwao, si unajua wao ilikuwa mambo safi nini, tunaenda tunakaa kule, nitakula, nitaoga huko huko, napewa na nguo huko huko, navaa, nabadilisha, narudi nyumbani niko safi. Kwa hiyo ni mtu ambaye shangazi zake walikuwa wakitoka Omani wakija wanajua kuna rafiki yake na Shadia kule anaitwa Baby. Kwa hiyo wananiletea zawadi, wataniletea bangili, hereni, nguo. So ni mtu ambaye yani alikuwa ana kile anachokipata anashare, lazima atashare na mimi. So ni vitu vingi sana amenifanyia na vitu vingi sana, zawadi nyingi sana alikuwa ananipa, ananiambia peleka nyumbani, unaona vitu kama hivyo. So ni rafiki ambaye mpaka leo huwa tunawasiliana naye. So ni mtu ambaye siwezi nikamsahau na amenifanyia vitu vikubwa sana, si kwangu tu, hata katika familia yangu.
Shout out sana kwa Shadia.
Yeah.
Filamu gani kwako ni bora kabisa na kwa nini?
Filamu.
Yeah. Yoyote filamu tu.
Filamu.
Ah.
Okay. Filamu yangu bora ambayo ni hata kila siku niirudie kuiangalia sichoki ni What Happened to Monday. Yeah, What Happened to Monday.
Okay.
Yeah.
Basi wataitafuta hiyo waone ikoje. Ni filamu nzuri pia, hata mimi naipenda.
Yeah.
Utamaduni gani upendao sana kwenye familia yako? Nataka hii niipe familia yako ulikozaliwa. Ni utamaduni gani ambao ni unaupenda zaidi?
Utamaduni. Yani unazungumzia utamaduni wa aje?
Desturi ambayo huwa mna, yeah, tuseme desturi, mazoea katika familia ambayo kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara kwenye familia yenu.
Vikao.
Okay.
Kufanya vikao vya, si unajua ile mama na baba watakaa, watawapigia simu mwezi wa 12 ama labda mwezi wa 6, wote mnahitajika nyumbani. So tunaenda wote, tunaenda kukutana pale. So tunazungumzaga mambo mengi mbalimbali ya familia, mipango na vitu kama hivyo. So ni desturi ama ni hiyo nini umesema? Ni nini?
Yeah, ni desturi.
Yeah, ni desturi ambayo tumekuwa tukifanya mara kwa mara, na pia kama kuna jambo ambalo limetokea na linatakiwa kufanyiwa utatuzi, lazima wote tutapigiwa simu na kila mmoja atoe mawazo yake. At the end of the day tutafikia mwafaka, tumeamua kufanya kitu gani. Yeah.
Kitu gani ambacho unashukuru sana kutokea kwako ama kuwepo kwako leo?
Kitu ambacho nashukuru na sana na ambacho kimetokea kwangu na kuwepo kwangu leo hii ni kwanza ninashukuru kukupata, hilo la kwanza, kwa sababu ni mwanaume wa ndoto yangu, ni mwanaume ambaye nilikuwa namuomba Mungu nije kumpata, mwanaume ambaye hanywi pombe, mwanaume ambaye havuti sigara, mwanaume ambaye yuko focus. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninamshukuru Mungu kwa kweli. Na pia kitu kingine naweza nikasema ni watoto. Amenijalia watoto wazuri, wenye adabu, wenye akili, heshima. My kids are great, man. I'm so blessed.
Okay, asante kwa kama mimi ni mtu mwenye umuhimu huo kwako.
Yeah. Yeah, ni muhimu, wewe ni muhimu sana katika maisha yangu na namshukuru Mungu kwa kunipatia wewe.
Obrigado. Obrigado. Ni sehemu gani ambayo ungependa kuipeleka familia yako kwenye vacation?
Sehemu ambayo ningependa kuipeleka familia yangu kwenye vacation ni Hawaii.
Hawaii.
Yes, Hawaii. Hawaii.
Tumeona jana filamu ya inaitwaje? Finding Ohana. Naona umependa mazingira ya green, ukijani Hawaii.
Finding Ohana. Na nilikuwa nakwambia, yeah, nilikuwa nakwambia what if tukatupwa hapo, tukakaa hapo, I say. Yeah, yani just wewe na ndege na maji nini, yani hivyo, yani ile nature ile. Yani mnaishi maisha yao tulivu, hakuna kelele, hakuna fujo nini, mnatupa simu huko, hakuna network, hakuna nini, mna enjoy life tu.
Haya. Kama ukikesha siku kucha, ni kitu gani ambacho ungependa kukifanya bila hata kuchoka?
Kucheza game.
Yeah. That part hapo kweli. Kwara kwacha kwacha kurr, kwacha kwara kuju. Cheza game usiku kucha mwanamke.
Yeah. Kucheza game. Actually, ninavyochezaga pia nakupa company. Kama sina kazi za kufanya, nimemaliza shughuli zangu, wewe uko unafanya kazi zako au either unamalizia kazi, nakupa company.
Kweli.
Yeah. So na ukigeuka ukanikuta nimelala, unaniambia unalala au silale. So na sometimes najifanya kama nasinzia, lakini nakwambia kwamba hapana silali, lakini huwa nakupa company kwa kufanya na ukiona kimya au sikii kelele za magame, lazima utageuka utaniangalia kama nimelala.
Yeah.
Yeah.
Napenda unapokuwa macho ukinipa company. Hili hapa swali linasema ni sehemu gani nzuri sana ambayo umewahi kwenda?
Sehemu nzuri sana ambayo nimewahi kwenda. Ziko nyingi. Oh,
Ipi?
Zanzibar. Yeah, Zanzibar.
Nini ulipenda Zanzibar?
Zanzibar nimependa mazingira kwanza. Unajua hakuna kuna sehemu unapita hakuna kelele, hakuna nini, yani ni Harufu ile, unajua ile harufu ile ya marashi ya Zanzibar, yani ile vibe lile la Zanzibar lilinivutia sana. Yeah.
Okay. Zanzibar. Kwa mfano imetokea ajali ya moto kwenye nyumba yako, tuombe iwe hivyo. Vitu gani viwili ambavyo ungeanza kuviokoa?
Vitu gani viwili? Watoto.
Okay.
Watoto.
Na wenyewe wako wawili.
Yeah, watoto.
Okay. Sasa kitu gani ambacho hauwezi ukaishi bila kuwa nacho?
Kwa upande gani yani unazungumzia?
Maisha yako ya kawaida, kitu gani ambacho yani hauwezi ukaishi bila kuwa nacho?
Jiko.
Ya jiko, eh?
Yeah, jiko.
Okay.
Siwezi kuishi bila kuwa na jiko kabisa yani. Yani siwezi. Yeah.
Very nice. Well, kwa leo tuishie hapo kwa sababu maswali ni mengi sana.
Uliza tu.
Tusiyamalize. Next time nitakuja tena hapa and wewe nitakupa fursa pia kutafuta ya kwako, lakini nataka nikupe wewe fursa pia. Next time tutaongea tena na Babysky hapa. Kama unataka wewe mwenyewe utuulize maswali, uniulize mimi, muulize Babysky pia, fanya hivyo. Tupia maswali yako kwenye sehemu ya comments. Next session tutajibu, na pia tutaulizana maswali mengine. Next time itakuwa ni zamu yake kuniuliza mimi, au sio? Well, ungependa kuambiaje wana SNS?
Tunawapenda sana. Endeleeni kutufuatilia, endeleeni kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na pia endeleeni kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja.
Au sio?
Yeah.
So next time fanya hivyo. Kama wewe swali lako upendi ilionekane hapo, unaweza ukatuma pia kupitia email yetu ambayo ni info@snstz.com. Unaweza ukatumia pia email, lakini kama unataka kuuliza swali lolote kuhusu mimi, kuhusu Babysky, fanya hivyo. Tutafanya hivi mara kwa mara ili uweze kutufahamu kwa kiasi fulani, au sio? Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, nilikuwa na Babysky. And next time tena katika session kama hii. Ciao.